Tamara na Gerald wana mahusiano takribani miaka 4 sasa. Gerald yuko anamwambia Tamara kwamba anampenda sana na atamisi mno pindi atakaposafiri kesho asubuhi. Anamwambia kesho nataka niamke asubuhi na mapema niwahi ndege sije nikaachwa na usafiri kabisa. Tamara akamwambia Gerald, haiwezekani wewe kuondoka asubuhi bila kunywa chai, lazima unywe chai kwanza ndiyo usafiri. Na Tamara akamwambia bibi wake kwamba atamisi sana pindi bebi wake atakaposafiri. Ni asubuhi, Tamara ameamka na kuelekea moja kwa moja mpaka jikoni kwa ajili ya kumwandalia chai Gerald. Sasa akatambua kwamba hakuna viungo vya kutengeneza chai, ndipo alipomfuata Gerald na kumuomba aende sokoni akanunue viungo vya kutengeneza chai. Gerald akamwambia Tamara, nitachelewa na safari yangu, barabarani kuna foleni sana. Tamara akamwomba sana Gerald aende sokoni. Gerald akakubali. Pindi tu Gerald alipoondoka, Tamara akaanza kusikia mlio wa simu ya Gerald, meseji. Ndipo alipochukua simu ya Gerald na kuweka password. Meseji alizokutana nazo katika simu ya Gerald zilikuwa zinaelezea mambo ya mapambo ya reception ya sherehe, yani ukumbi wa sherehe. Ndipo alipoangalia vizuri katika simu ya Gerald akakutana na kadi ya harusi yenye majina ya Gerald na mwanamke ambaye anaenda kumuoa. Aisee, maumivu anayoyapitia Tamara ni mazito mno. Hakuna mwanamke yoyote anayestahili maumivu ya namna hii. Uko umelala na mwanaume wako, anakuambia kwamba anakupenda sana na wewe ni mwanamke wa thamani sana kwake, anakuambia kwamba kesho anasafiri, kumbe anaenda kuoa mwanamke mwingine, na wako katika mahusiano ya miaka 4 sasa. Aisee, maumivu haya ni makubwa na mazito sana kwa Tamara. Huku bwana mkubwa yuko barabarani anaendesha usafiri wake, ghafla akakumbuka kwamba amesahau simu yake nyumbani kwa Tamara. Ndipo alipojilaumu sana na kujiambia, kwa nini nimesahau simu? Nawezaje kusahau simu? Lakini akajiambia kwamba password yangu Tamara haifahamu, kwa hiyo aliamua kurelax. Huku Tamara yuko na maumivu mazito sana, amevurugwa kweli kweli. Akachukua simu yake na kumpigia mshikaji wake anaitwa Efe, akamwambia Efe, naomba unisaidie namba ya Potego, niko na shida kweli kweli. Efe akamwambia rafiki yake kwamba yani ukiwa na shida tu ndo unanikumbuka. Akamwambia tafadhali, naomba usianze, niko na shida sana ya namba ya Potego. Basi ndipo jamaa yake alipomtumia namba ya Potego. Tamara akampigia Potego na kumwambia kwamba nimetoa namba zako kwa Efe, niko na shida ya bastola. Akamtajia pesa kubwa sana, akamwambia mbona bei kubwa sana, siinunui hiyo bastola, nataka niitumie ndani ya siku 2 tu. Lakini jamaa akawa anataka bei hiyo hiyo ambayo amemtajia, ikabidi tu akubali. Akamwambia pia niletee na minyororo pamoja na dawa za usingizi na sindano kama nyongeza. Kutana na Rita na rafiki yake. Rita huyu mwanamke sasa ndiye ambaye anaenda kuolewa na Gerald. Rafiki yake anamwambia, yani siamini rafiki yangu unaenda kuolewa kesho. Akamwambia ni kweli, yani ninahisi ni mwanamke mwenye bahati sana, maana nimekutana na huyu mwanaume ni miezi 6 tu, lakini anataka kunioa. Rafiki yake akamuuliza, kwa nini unataka harusi simple ndogo tu, kwani hutaki sherehe kubwa? Akamwambia kwamba yani mimi na mradi tu niwe nimeolewa, kwa sababu huyu mwanaume wangu yeye anataka harusi simple, hataki harusi kubwa. Basi kama anataka hivyo ni sawa. Rafiki yake akamwambia, ina maana humpendi huyu mwanaume? Akamwambia, yani mimi ni mwanaume ninayempenda ni masikini wa kutupwa, na mimi nafuata hela tu, na mradi niwe nimeolewa, mwanaume ananihudumia. Sasa fikiria we, angalia tu kiuhalisia, mtazamaji, mwanamke ambaye amekaa na mwanaume miaka 4 kamvumilia katika kila kitu, anamwacha anaenda kumuoa mwanamke ambaye amekaa naye miezi 6 tu. Tamara amepokea mzigo wake kutoka kwa Potego. Huyu jamaa aliyeleta huu mzigo, wakati akiwa anaondoka akapishana na Gerald. Gerald akawa anamtazama sana, akagonga mlango, akafunguliwa na Tamara na kuingia ndani. Tamara akamuuliza Gerald, kwa nini umechelewa sana? Akamwambia ni foleni bebi wangu, foleni ni kubwa sana. Hivi yule jamaa ambaye nimepishana naye hapa alikuwa amekuja kufanya nini? Ndipo Tamara akamwambia Gerald kwamba alimletea, ni mtu wa delivery, alimletea vifaa vyake vya makeup. Gerald akamsogelea Tamara Akitaka show. Tamara akamwambia Gerald aende tu akapumzike, maana yuko na safari kubwa sana, yeye amwache tu aandae chai. Akamwambia umekasirika nini? Si nilikwambia kwamba ni foleni ndio imenichelewesha? Tamara akamwambia we nenda bana, mimi nikuandalie chai. Gerald akamwambia Tamara, umeiona simu yangu? Akamwambia simu yako iko kwenye meza ya kulia chakula. Ndipo Gerald akaenda kuichukua simu yake. Tamara yuko anaweka dawa za usingizi katika chai ya Gerald, na Gerald naye bila kushtukia chochote akawa ameinywa hiyo chai yote. Baada ya muda mfupi kupita, Gerald akiwa amebebelea begi lake la kusafiria, yuko anajisikia kizunguzungu na usingizi mkali sana. Tamara anamuuliza kwani shida ni nini? Mbona uko hivyo? Akamwambia najiona siko sawa. Umeweka nini kwenye chakula changu? Tamara akamwambia sijakuwekea chochote. Ndipo Gerald alipoishiwa na nguvu akadondoka chali. Tamara yuko anamfunga minyororo Gerald. Gerald anakuja kushtuka akiwa amefungwa minyororo miguuni pamoja na mikononi. Akaanza kuuliza, kitu gani kinaendelea hapa? Kwa nini umenifunga? Ndipo Tamara alipomwonyeshea bastola. Gerald akamuuliza, unafanya nini na bastola? Bastola umeitolea wapi? Ndipo Tamara akamwambia anyamaze, afunge hilo domo lake. Akamwambia ni zamu yangu mimi kuongea. Akamwambia, hivi nilikukosea nini wewe mwanaume mpaka uniumize kiasi hiki? Gerald akawa anajifanya haelewi chochote. Ndipo Tamara akamwambia unafunga ndoa kesho. Akachukua simu na kumwonyesha uthibitisho wa picha ya kadi ikionyesha jina la Gerald na mwanamke ambaye anaenda kufunga naye ndoa. Gerald akamwambia Tamara, umejuaje password ya simu yangu? Tamara akamwambia Gerald, leo asubuhi ulikuwa unaniambia kwamba unanipenda sana na mimi ni mwanamke wa thamani sana kwako. Nimekaa na wewe kwenye mahusiano miaka 4, ukanifanya mimi nihisi ni mwanamke pekee katika maisha yako. Nimejitoa sana kwako mimi. Haya ndo malipo yangu? Hivi nastahili maumivu ya namna hii? Gerald akamwambia Tamara, naomba unifungue niendelee na maisha yangu. Tamara akamwambia Gerald, ina maana hautaniomba msamaha? Gerald akamwambia Tamara, umeona, hiyo ndio shida yako. Shida yako wewe unapenda sana, na hiyo ndio udhaifu wako mkubwa sana. Tamara akamuuliza Gerald, hivi ushawahi kunipenda? Gerald akamwambia, nilihisi kwamba nilikuwa nakupenda mpaka nilipokutana na Rita miezi 6 iliyopita, nikampenda sana. Sikiliza, mimi ninakutamani wewe na wala sikupendi na siwezi kukuoa. Tamara akamwambia Gerald, kwa nini hukuniambia toka zamani mpaka ukanipotezea muda wangu kwamba hukuwahi hata kunipenda na wala simaanishi chochote katika maisha yako? Gerald akamwambia Tamara, unamaanisha kitu katika maisha yangu. Wewe ni mpambanaji sana, unaweza ukajihudumia, unajihudumia mwenyewe. Alafu pia kitu kingine, wewe ni mtamu sana kitandani, wewe ni fundi kweli kweli. Ndio maana ni kitu ambacho kilikuwa kinanizuia mimi kukuacha. Tamara akamwambia huyu jamaa kwamba ni shetani kweli kweli, yaani huyu jamaa ni mkavu kweli kweli. Unawezaje kumwelezea mwanamke ambaye umemuumiza kiasi hiki maneno kama haya? Gerald akamwambia Tamara, naomba uniachie niondoke. Haya mambo unayoyafanya hayana maana kwa sababu mimi sikupendi. Nataka nikamuoe mwanamke ambaye ninampenda, chaguo langu kesho. Hivyo naomba uniache niende kwenye harusi yangu, nifanye sherehe yangu, nifunge ndoa na mwanamke ambaye ninamhitaji. Tamara akamwambia, watu wote watahudhuria harusi yako, lakini wewe hautahudhuria. Gerald akamwambia Tamara, huwezi ukafanya kitu kama hicho. Tamara akapandwa na hasira kweli kweli, akamfunika mdomo huyu jamaa, maana anaongea maneno ambayo ni shombo tu, yanazidisha maumivu katika moyo wa Tamara. Huku rafiki yake na Gerald ameenda kuonana na bibi harusi mtarajiwa kumuuliza kama Gerald ameshaonana naye. Ndipo huyu bibi harusi mtarajiwa kumwambia huyu jamaa kwamba hajaonana na Gerald kabisa na simu zake wala hapokei.
Rafiki yake na Gerald Uche ndipo alipofanya maamuzi ya kumpigia Gerald kwa mara nyingine. Tamara yuko anaongea na Gerald, anamwambia kwamba utapokea hii simu na utajifanyisha kwamba kila kitu kiko sawa, unanielewa? Ole wako uharibu, nitatoboa huo ubongo wako. Akaufungua mdomo wa Gerald ili aongee na simu, lakini akafikiria akasema, wewe utaharibu kila kitu, acha nitume tu meseji. Ndipo Tamara alipotuma meseji kwamba yuko busy, yani akajifanya yeye ni Gerald kwamba yuko busy sana kwa muda huu na maandalizi ya kesho, mambo ya ndoa na vitu kama hivyo. Basi ndipo hawa wawili waliporelax, walipoona meseji ya Gerald, basi atakuwa yuko huko anapambania masuala ya kesho. Imefika saa 11 jioni sasa. Tamara bado yuko analalamika tu, anamwambia Gerald, yani ulikuwa unatoka nyumbani kwangu unaenda kufunga ndoa na mwanamke mwingine. Wewe mwanaume ni shetani kweli kweli. Gerald akamjibu Tamara kwamba mimi sio mwanaume wa kwanza kufanya hili tukio. Tamara akamwambia Gerald, sikujui wewe, wewe ni mwanaume wa namna gani? Una roho ya namna gani wewe mwanaume? Tamara akamwambia Gerald, ungeniambia tu toka zamani kwamba hunipendi, upendo hamna tena, kuliko kupoteza muda wangu. Najua kwamba mapenzi hayalazimishwi, ningeelewa tu, ningelia afu ningenyamaza, ningeendelea na maisha yangu kuliko kunifanyia hivi ulivyonifanyia. Gerald akamwambia Tamara, niache niende zangu. Hivi unajua ninaweza nikakufunga ujue. Ni bora uniache niende zangu mapema, naweza nikakusamehe nisifungue mashtaka yoyote kwako. Tamara akamwambia Gerald, yani hata haujutii hiki kitu ambacho umekifanya. Gerald akamwambia Tamara, kwa nini nijutie? Ninaishi katika uhalisia wangu, huu ndio uhalisia wangu sasa. Tamara akaa anakunywa mitungi tu, anakumbuka namna ambavyo zamani huu jamaa alikuwa hana pesa kabisa, maisha yake ni magumu, anatembea na mabahasha kila ofisi kutafuta kazi. Yuko anaongea na Tamara, anamwambia kwamba nimeshachoka sasa, mimi ninatembea tu kwenye ofisi za watu, niko unapigwa na jua, sipati kazi, nitaendelea kuishi hivi mpaka lini? Wewe unanipa pesa mimi, wewe unanilipia kodi mimi, wewe unanipa mimi mavazi ya nguo ya kuvaa, kila kitu unahudumia wewe, eh? Mimi nahitaji nikuhudumie wewe, wewe sio kunihudumia mimi. Tamara akawa anamwambia sasa Gerald kwamba wala asikate tamaa, na yeye wala hajali kuhusu hilo la kujihudumia mwenyewe, kwa kuwa yeye anampenda, kila kitu ni sawa tu. Gerald akamwambia Tamara, yote yatakuwa sawa endapo nikapata pesa. Nikipata pesa nikafungua biashara, maisha yangu yatasimama na wewe nitakuwa na kuhudumia vizuri sana. Akamwambia Tamara ampatie pesa. Tamara akasema mimi sina pesa kwa sasa, nitatoa wapi hela? Ndipo Gerald alipomwambia Tamara kwamba ule urithi wa nyumba ya baba yako aliyokupa, nenda kauze ile nyumba. Ukishapata pesa ukanipa mimi, nitaenda kuinvest, nitafungua biashara, alafu nikishafanikiwa nitakuhudumia wewe, nitafanya vitu vyote vizuri kwa ajili yako. Nguvu ya mapenzi, mapenzi una ushawishi mkubwa sana, ukamsukuma Tamara kuongea na mwanasheria wake akimwambia kwamba atafute mnunuzi wa nyumba ya marehemu baba yake, urithi pekee aliyokuwa nao. Huyu mwanasheria akamwambia Tamara, una uhakika kwa hili ambalo unalifanya? Akamwambia ndiyo, na nina uhakika kabisa 100%, nitafutie mteja nipate pesa. Na Tamara pindi alipopata pesa ya manunuzi ya nyumba ambayo ameiuza, urithi pekee wa marehemu baba yake, akampatia pesa zote Gerald. Gerald alifurahi sana na kumshukuru Tamara na kumwambia kwamba wewe ni mke wangu kabisa na nitafanya vitu vingi vizuri kwa ajili yako, umenisaidia pakubwa sana, hakika wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Tamara akamwambia Gerald, wala usiwaze, wewe ni kila kitu kwangu, lazima nifanye kitu katika maisha yako. Ushawahi kusikia msemo watu wanaongea wanasema ni bora upende na moyo wako pekee, wala usiongezee na pesa ndani yake, maana Pindi utakapoachana na huyo mwanamke au mwanaume, maumivu yatakuwa marudufu. Yaani utakuwa unalilia pesa zako, cha pili utakuwa unalilia maumivu ya moyo wako. Ni bora upende na moyo tu, usiweke ila ela yako ndugu yangu. Basi nakuomba sana mtazamaji, ubonyeze alama ya subscribe. Ukisha subscribe utanisapoti sana bibi, na utanisukuma mimi kuwaletea kazi nyingi nzuri na bora sana kwa ajili yako. Nashukuru sana, tuendelee. Tamara akamwambia Gerald, nastahili haya, nastahili malipo ambayo umenilipa. Nimejitoa sana kwako, niuza urithi pekee wa marehemu baba yangu, nikakupa wewe pesa zote, nimekujenga wewe na malipo yake ndiyo haya. Wakati huo kengele ikawa imepigwa. Tamara akaenda kufungua mlango na akakutana na jirani yake. Jirani akamwambia Tamara, vipi ulikuwa unalia? Akamwambia hapana, mbona unaonekana kama ulikuwa unalia? Akamwambia hapana, silii kabisa. Ndipo huyu jirani akamwambia Tamara, kuna mzigo umeletwa kwangu kwa bahati mbaya, yaani sio wa kwangu kabisa kabisa, nahisi kabisa huu mzigo ni wa kwako. Ndipo Tamara akauchukua huu mzigo na kutaka kuingia ndani. Huyu jirani akamwambia, subiri, boyfriend wako yuko ndani, naona kuna gari lake liko hapo nje na sielewi yupo humo ndani au hayupo. Ndipo Tamara akamwambia yupo ndani. Sasa huyu jirani anampenda Tamara. Tamara usiku ulipofika akawa ameenda kujipumzisha kulala. Siku ya harusi imewadia, chereko chereko. Siku hii ilikuwa ni furaha sana kwa Lita. Lita yuko anafanyiwa makeup na rafiki yake. Tamara alipoamka moja kwa moja akaenda kumfuata Gerald. Gerald akamwambia Tamara kwamba amebanwa sana na mkojo, hivyo Tamara amfungue ampeleke toileti. Ndipo Tamara alipomfungua miguu, Gerald akamsindikiza moja kwa moja mpaka toileti. Gerald alipomaliza kukojoa akamfuata Tamara akamwambia, Tamara, tumefikiaje hapa? Akamwambia, najua nimeumiza sana hisia zako, lakini mimi bado ninakupenda. Akambusu Tamara akamwambia, naomba bebi wangu unifungulie tuongee, tunaweza tukaanza upya mahusiano yetu, mimi na wewe tukajenga upya. Ndipo Tamara alipomfungulia Gerald mikono, alifanya makosa makubwa sana. Gerald akachukua bastola huku akiwa anacheka, ha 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 ha, wewe ni msichana mjinga sana, yaani nimekwambia nakupenda ukaanza kuchanganyikiwa na ukanifungulia. Wewe ni chizi sana, huna akili. Tamara akamuuliza Gerald, ina maana hujamaanisha chochote ambacho umetoka kuniambia sasa hivi? Akamwambia sijamaanisha chochote, mimi nilikuwa nahitaji wewe unifungulie tu niende nikafunge ndoa na mwanamke wangu ambaye ninampenda. Wewe huna akili eh? Mimi sikupendi. Wewe utakaa sawa tu, wala usijali, umesikia? Pambana na hali yako, bye. Ndipo huyu jamaa akakimbia haraka haraka ili aondoke katika hii nyumba akafunge ndoa na mwanamke ambaye anampenda sana. Lakini alipofika mlangoni akagundua kwamba Tamara amefunga mlango. Ndipo huyu jamaa kuanza kutafuta funguo. Funguo iko wapi? Tamara amezificha. Tamara akashuka kuja sebleni. Gerald akamfuata Tamara na kumuuliza, funguo ziko wapi? Nataka nitoke niende nikafunge ndoa la mwanamke wangu, nipatie funguo. Tamara akamwambia Gerald kwamba sikupi funguo huo. Basi ndipo Gerald akamwambia tusifanye mambo yawe magumu, unasikia? Nipe funguo. Akawa ameamua kumkaba huyu mwanamke. Yaani huyu jamaa anaonyesha dhahiri kabisa kwamba hampendi kabisa huyu mwanamke. Pamoja na ukatili wote ambao Gerald alimuoneshea Tamara, lakini Tamara aligoma kata kata kutoa funguo. Ndipo Gerald alikasirika sana na kumwambia Tamara, wewe sio mwanamke wa kwanza kumsaidia mwanaume, ni ujinga wako mwenyewe uliamua kuuza nyumba ya babako ukanipa pesa mimi. Huo ni ujinga wako, unasikia? Hata hivyo ulienjoy penzi kutoka kwangu na wewe tumeenjoy wote. Kwa hiyo tafadhali nipe funguo niende Kwenye harusi yangu. Lakini Tamara akawa amegoma kata kata. Tupo upande wa bibi harusi sasa, amechanganyikiwa kweli kweli, anampigia babu harusi hapokei wala hapatikani. Ndipo shoga yake kumtuliza na kumwambia rafiki yake, tulia, relax, unaharibu makeup. Akamwambia sijali kuhusu makeup, mwanaume haonekani, ameamua kunidhalilisha. Wakati akiwa analalamika, rafiki yake na babu harusi akawa amefika na kusema kwamba hajui hata alipo huyo Gerald. Basi ilikuwa tafarari kweli kweli, bibi harusi amechanganyikiwa. Gerald yuko anasema kwamba anataka avunje mlango ili atoke nje. Tamara akawa anamzuia, lakini akawa amemsukuma Tamara na Tamara kudondoka mpaka chini. Ndipo Gerald kumsogelea akajiambia kwamba ina maana nimemuua, nimeua. Akawa anamwamsha Tamara, lakini Tamara akawa haamki kabisa. Jirani akawa amekuja sasa, anasikia makelele katika hii nyumba. Huyu jamaa macho yakamtoka kweli kweli, akamchukua Tamara na kumpeleka mpaka chumbani, na yeye kurudi kuongea na jirani. Jirani anauliza kuna shida gani? Mbona nasikia makelele, mnagombana humu ndani? Ndipo Gerald kumwambia huyu jamaa kila kitu kiko freshi, hamna shida yoyote jirani, wewe fanya tu kwenda kwako. Gerald akawa ametafuta mfano wa lailoni ambalo anataka alitumie kwa ajili ya kufunga mwili wa Tamara na kwenda kuutupa. Alipofika chumbani akashangaa sana kuto kumuona Tamara kitandani, akaenda kumtafuta mpaka toilet hayupo. Sasa Tamara hajafa wala nini, akachukua sindano na kumuwahi huyu jamaa na kumchoma mgongoni, ndipo huyu jamaa alipokosa nguvu. Gerald yuko anasikia kizunguzungu huku akitoa lawama na vitisho vingi sana kwa Tamara. Pindi nitakapotoka hapa nitakufunza adabu wewe mwanamke. Ghafla akawa amedondoka chini. Alipodondoka tu na kuamka akajikuta amefungwa tena, akazidiwa maarifa kweli kweli na Tamara kwa mara nyingine. Basi Tamara akamfata Gerald na kumwambia, nimelala masaa mengi sana, ona umeshindwa hata kutoroka. Gerald akamwambia Tamara, mlango ulikuwa umefungwa, ningewezaje kutoroka? Alafu lile lijirani lako linalokutaka lile limekuja hapa linapiga hodi, eh? Limeshajua kwamba mimi nipo humu ndani na mimi nilijua wewe umekufa, eh? Angeita mapolisi afu wakaja hapa, si wangenifunga mimi, wangenipeleka polisi huko mimi. Uko hapa unajifanya sterling kwa kushindwa mimi kutoroka katika hii nyumba. Tamara akamwambia Gerald, ina maana ulijua mimi nimekufa, alafu ulikuwa unataka uchukue mwili wangu ukautupe wapi, eh? Ulikuwa unataka ukautupe wapi? Akamwambia sasa mimi ningefanya nini? Ulitegemea mimi niende polisi ama? Akamwambia sijui ningeutupa wapi, unasikia? Alafu kwa nini tunaendelea kuongea hapa? Si ulikuwa hutaki mimi nihudhurie harusi yangu? Tayari nimeshindwa kuhudhuria harusi yangu, basi niache niondoke. Tamara akamwambia Gerald, sikujua kwamba wewe una jeuri, alafu sikujua kwamba huna akili. Mimi muda wote nataka wewe uniombe msamaha, ujutie kwa yote ambayo umenitendea, lakini naona kabisa wewe ni kiumbe ambacho ni chenye roho mbaya sana. Sasa nitakufunza adabu ambayo hautakuja kumfanyia mwanamke yoyote unyanyasaji na roho mbaya ambayo umenifanyia mimi. Akamwambia, unaenda kufanya nini? Unataka kufanya nini? Ndipo Tamara alipopanda na kwenda chumbani kwake. Tamara alipofika chumbani kwake akawa anajiangalia kwenye kioo huku akijiambia ndani yake kwamba mimi sio mtu mbaya na siwezi kuwa mtu mbaya. Ndipo aliposhuka na kwenda kuongea na Gerald akamwambia kwamba sijui kwa nini sikushtuka mapema kwamba sikuwepo katika mahusiano sahihi, najuta sana. Ndipo alipomfungulia huyu jamaa aende zake, aende zake. Tamara akawa amemfungulia hadi mlango huu jamaa aondoke zake tu. Ndipo huu jamaa akaanza kumwomba msamaha Tamara na kumwambia kwamba nisamehe sana, nimekukosea. Huu msamaha unatoka ndani ya moyo wangu. Hakuna mwanamke yoyote anastahili maumivu ambayo nimekusababishia.
Wakati wakiwa wanaongea, jirani yuko anasikiliza mazungumzo haya, ndipo huyu jamaa alipomwambia Tamara kwamba amsamehe tu, yani atafute nafasi katika moyo wake Tamara amsamehe huyu jamaa. Tamara akamwambia Gerald, nimekusamehe lakini sitaki kukuona tena katika maisha yangu. Gerald akawa ameondoka katika hii nyumba, yani akawa anagonga hodi huku akimwambia Tamara kwa sauti kubwa kwamba kuna maamuzi mengine magumu ambayo tunakuwa tumeyatoa na yanakuwa yanauma kweli kweli, lakini yanakuwa ni maamuzi sahihi kwetu. Akamwambia kwamba kesho ni Jumapili, kwa nini tusitoke out, twende tukapunge upepo, tufurahie pamoja. Tamara hakumjibu kitu huyu jirani. Huku bwana mkubwa amefika hotelini, anakutana na mshikaji wake. Mshikaji anamuuliza Gerald alikuwa wapi, mbona amelilei na kwenye harusi hajatokea? Ndipo alipomwambia kwamba ni stori ndefu sana mshikaji, ila kuna kitu nataka nikwambie, fanya yote katika haya maisha, lakini usije ukachezea moyo wa mwanamke ambaye anakupenda sana. Huyu mshikaji alikuwa anataka kujua mambo mengi sana yaliyotokea kwa Gerald, lakini Gerald alimwambia muda ni mchache, hatamuhadithia kilichomkuta. Huyu jamaa akamwambia, sijui utamweleza nini Lita. Lita yuko analia, tuko na stress, anakuwazia wewe na jinsi ulivyomwacha kwenye siku yake ya harusi. Ndipo Gerald alipoingia na kwenda kuongea na huyu bibi harusi Rita na kumtungia uongo akisema kwamba alitekwa na wahuni. Basi mwanamke huyu akawa amemuelewa huyu mwanaume, na huyu mwanaume akawa anamwambia kwamba anampenda sana na anamuhitaji katika maisha yake na wala asijali, watafunga tu ndoa. Huyu jamaa anampenda sana huyu mwanamke Lita ambaye amekutana naye miezi 6 tu na kumwacha mwanamke ambaye alijitoa sana kwake. Wamekaa mahusiano ya muda mrefu wa takriban miaka 4. Huku jirani alimfuata Tamara na kumwambia kwamba amepanga vakesheni yake kwenda Dubai, hivyo anamuomba sana Tamara aambatane naye waende pamoja. Asa huyu jamaa anajaribu kueleza hisia zake kwa Tamara. Tamara ikabidi tu akubali, akamwambia kwamba kama ni hivyo tu, wala usijali, tutaambatana pamoja. Ndipo Tamara alipompa nafasi huu jamaa katika moyo wake. Movie imefika mwisho. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Movie hii imeisha vibaya kweli kweli, mimi mwenyewe sijapenda kabisa, lakini ndiyo uhalisia wa maisha ambayo tunayaishi. Watu kama Gerald wapo na tunaishi nao na tunatamba nao na wala hawawezi kukosekana katika jamii yetu. Watu wengi, wanawake wengi wanatapeliwa, wanatapeliwa pesa, wanatapeliwa kihisia, na maisha ndivyo yalivyo. Haya maisha hayakunaga usawa kabisa. Linda moyo wako, linda mali zako.